Umepotea?
Hapana.
Nani?
Potea kama kupotea. Wewe unaishi hapa?
Eh, mimi naishi hapa. Kwa mtu kwa muulizia.
Chumba hichi au kile?
Ishi hapa.
Hichi.
Mm.
Okay. Na unaishi mwenyewe?
Yaani kwa mwenyewe naishi mwenyewe.
Unaishi mwenyewe?
Eh.
Basi ningeomba wasaa wa kukaa kidogo, kama unaishi mwenyewe, angalau tukaongea.
Haina shida.
Haina shida.
Mm.
Sawa. Kwa hiyo dadangu, samahani.
Bila samani.
Mimi bwana, mimi naitwa Ustaz Jabir Samrat Kapoor, Maheshi Babu. Sawa bwana.
Nashukuru kukufahamu.
Hapa katika pitapita zangu ndo nimekuona we. Dadangu, unajua kabisa sasa hivi tupo kwenye kipindi gani? Sisi tupo kwenye kipindi cha nini? Cha mfungo.
Ya nafahamu.
Kwa kama tupo kwenye kipindi cha mfungo, ni kipindi ambacho kipindi cha toba wenyewe wanasema, sawa bwana, kipindi cha kumrudia Allah, kipindi cha kumrudia Mwenyezi Mungu, kipindi cha sisi binadamu kutoa yale maovu yetu tukamkabidhi Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kufanyaje? Kutusamehe. Sawa eh? Sasa kipindi cha toba kinakuwaje? Kipindi cha toba ni kipindi cha watu kujistiri, kipindi cha watu kujiachia, kutubu, kutoa kila kitu walichokuwa nacho na kukiweka pembeni. Yaani inamaanisha mtu uwe msafi kabisa. Sawa eh? Why nakwambia kitu kama hichi? Kipindi kama hichi kujistiri kunaanza sio tu kwenye matendo, kujistiri kunaanza kwenye appearance. Sawa?
Sawa.
Kujistiri kunaanza kwenye appearance. Appearance inamaanisha nini? Muonekano, kwamba wewe unaonekanaje. Sio, umenielewa vizuri? Na wewe unapokuwa unaonekana, unaangalia na majirani zako hapa wanaozunguka wanakuonaje. Mfano mzuri, emu inuka. Umeona? Umeona wewe unavyoonekana?
Mm.
Kaa. Kaa. Umejiona unavyoonekana hivi?
Ndio.
Hii kwa sisi inakuwa kidogo inaleta tafaruku, inaleta taharuki. Why, kwa nini usiwe umechukua hijabu yako umeweka hapo, Umejitanda vizuri, mtoto wa kike, umefunika nywele, Kwamba hata na sisi tunaopita na funga zetu zisiharibike. Umeona? Kwa sababu sio, umenielewa? Jistiri, unajiweka sawa, kwa sababu vitu vingine ni dhambi. Dhambi zipo nyingi sasa hivi, inabidi tuzipunguze. Kwa hiyo unapokuwa hivi sawa sawa, lakini kwa kipindi hiki kidogo unajaribu kujiweka sawa. Unaelewa? Kujiweka sawa, unajiweka vipi? Unavaa kidogo nguo za stara. Umeelewa? Kwa nguo za stara wewe si unazo?
Ndio.
Unazo eh?
Eh.
Ya, hizo ndo nguo ambazo unatakiwa uwe unakaa unashinda nazo hapa. Safi. Umeona? Yeah. Inaweza ikawa umesema labda utakuwa upo kwako, kwa uendi mbali, kwa ukiwa hivi napo sio mbaya, umeona? Lakini hata kama ukiwa kwako hapa hamna fence, hapa hamna ukuta, watu bado wanakuona. Basi mimi kwa kusema hayo naona kabisa hapa unaitwa nani?
Naitwa Loveness.
Loveness.
Mm.
Safi kabisa. Kwa hapo Love, kwa nanilii tu ningeomba uandike namba yako hapa, mimi nitakutafuta. Tuongee.
Okay. Umesema dhambi wewe tupo kwenye kipindi cha mfungo.
Tupo kwenye kipindi cha mfungo, lakini simu imeumbwa kuhifadhi. Simu ina hifadhi namba simu, au mimi naweza nikakuita wewe kwa ajili ya kujifunza zaidi, nakuja msikitini kwa ajili ya kupata mafunzo, kwa ajili ya kuweka vitu sawa. Umeona? Kae kwenye mnyororo vizuri. Umenielewa?
Hapana shehe, mimi kiukweli sitaki kuwa ambao mmoja wa kukufanya wewe utende dhambi au somo yako iwe batili kwa sababu yangu mimi. Hapana. Sababu napokupa namba wewe utapata tu mambo mengine.
Ya. Wewe ungeandika tu. Ungeandika tu. Haina shida.
Shehe, na wewe jishikilie.
Hiyo inasui kweli. Au mwana dadangu, mimi somo yangu ushaiharibu tangu mwanzo. Tangu nilipopita hapo ushaniharibia somo. Sasa inakuwaje unaleta hukumu tena? Wewe andika tu namba hapa. Wewe andika namba. Mimi nilikuwa nakupa mawaidha ya kuingie. Na nishaona somo yangu imeharibika, sawa. Basi pata hata namba yako ya simu.
Mimi sikupi namba, dhambi. Sikupi namba, dhambi.
Sawa, zambi mimi si nitatubu. Zambi si za kutubu, mimi si nitatubu.
Shehe, kwa heri, mimi nakuacha.
Unaniacha? Kwa namba zimepata.
Dhambi.
Kwa namba sipati. Wengine usiwe hivyo bwana. Ushaharibu. Ya mama. Hai, funga mtatoboa kweli.